Kando na Kenya mzima, mimi nataka niamini kwamba Kisii kwa sasa chama kiko imara. Umaarufu wa chama unaendelea kukua katika Kisii. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM na hiki ndio chama kilichonipa mimi uongozi huu wa Kisii, nataka nikuhakikishe kwamba hakuna vile nitaangalia chama kikufe hapa. Kama uliona juzi mkutano ambao tuliufanya kule stadium yetu ya Kisii, haujawahi fanyika. Mkutano ambao umetengenezwa na watu wameketi 32,000. Uwanja ule ni wakati watu wameketi ni 12,000 umejaa. Lakini wale ni wanachama wa chama cha ODM. Na watu wale hatukwenda kubeba watu kutoka sub-county zetu. Wale watu ni wale watu walijileta wenyewe katika stadium. Hata mimi mwenyewe nilishtuka kwamba wanachama wa ODM kumbe wanapenda chama. Akijawahi fanyika mkutano mwingine ambao umefanyika mkubwa ni huu wa baba ambao ulikuwa hapa Bondo, mazishi yake. Hajawahi fanya mkutano mkubwa, na ule ambao uwezekano umefanyika mkubwa wakati mwingine ni ule wa Uhuru Park. Kuonyesha umaarufu wa chama kama akunge, kwa sababu hatukuwa tumetangaza kwamba chama chochote kile ama mtu yoyote yule ni wanachama wa ODM, tulikuwa tunasherehekea miaka 20. Kwa hivyo miaka 20 hii ilinionyesha umaarufu wa chama, na mimi nataka niahidi wa Kenya kwamba Kisii hii yetu, Mungu akiwa ametupa, inshallah Mungu ametupa uhai, nataka nihakikishe kwamba Mungu akipenda vile tunavyokwenda mbele, viti 9 za ubunge tutahakikisha kwamba tumechukua. Katika ward 45 hizi nitahakikisha chini kabisa, siwezi pata chini ya 40. Na mimi mtaangalia katika chama cha ODM, sio Kisii peke yake, hata hii ya Nyamira yetu nitahakikisha, kwa sababu mimi ni deputy party leader sio wa Kisii ama wa Nyamira, katika Kenya mzima. Eneo letu lote hapa la Nyanza, kabla sijaenda kokote, Nyanza na Western, ninawaleta ndugu zangu wote pamoja, tuketi chini. Ile siasa ya ukongwe, ile siasa ya zamani tutatupilia mbali. Lazima chama ni chetu sasa na lazima tutakijenga.